Iran inasema kwamba ubora wa silaha zake zilizotengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu imezivutia zaidi ya nchi 30 duniani na kwamba zinahitaji aina ya silaha hizo. Iran imesema kwamba ipo tayari kuuza zana zake za kijeshi katika nchi zaidi ya 30 ulimwenguni. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Iran, Meja Jenerali Aziz Nasirzadeh ametangaza kuwa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran sasa inauza vifaa vya kijeshi kwa nchi 30 duniani. Nasirzadeh amesema kuwa tangu ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu, maadui wamekuwa wakipanga njama dhidi ya Iran, na ameongeza kuwa wamelazimisha Iran kuingia vitani, lakini vita hivyo vimepelekea ukuaji na kujitegemea kwa nchi hiyo. Iran imekuwa na teknolojia ya hali ya juu ya utengenezaji wa silaha na imekuwa muuzaji wa silaha, na kwamba mataifa mengi yamekuwa yakiona silaha hizo za Iran kuwa za hali ya juu, ili hali wakati mmoja hata waya yenye miiba haikuruhusiwa kuingizwa ndani ya nchi hiyo. Hata hivyo, vita kati yake na Israel baada ya kurusha makombora ambayo yameshindwa kudunguliwa na mifumo ya ulinzi imara kutoka nchini Marekani na ile ya Iron Dome ni moja kati ya vipengele ambavyo mataifa hayo zaidi ya 30 yameona ni wakati wa kufanya biashara na Iran kutokana na uwezo wa silaha hizo. Jenerali Nasirzadeh amefafanua sababu za uadui wa Marekani na mataifa mengine makubwa dhidi ya serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kwa kusema mapinduzi haya yamekuwa yakipinga madhalimu na watawala madikteta tangu mwanzo. Ameendelea kusema kuwa mapinduzi hayo yalianza na kukua chini ya uongozi wa Imam Khomeini na yamekuwa katika mgongano wa kiasili na madola makubwa kama Marekani kwa sababu Iran inapinga udhalimu na ukandamizaji wa aina yoyote. Waziri wa ulinzi wa Iran amesisitiza kuwa leo fikra za kimapinduzi za Iran zimekuwa na athari katika ngazi za kimataifa na maadui wanahofia jambo hili. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, Jenerali Nasirzadeh alimsifu kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya serikali ya Iran kwa jukumu lake la busara na la hali ya juu katika kusukuma mbele malengo ya mapinduzi ya Kiislamu. Anasema kwamba leo hii nchini Iran wanasayansi wamekuwa wabunifu kila kukicha na wamebuni silaha nzito za hali ya juu ambazo hata baadhi ya mataifa yanayojiita mataifa makubwa hayana, na hapa alikuwa akikusudia Marekani. Iran inajitapa kusema kwamba ina silaha nzito ambazo hata Marekani haina, lakini pia ina uwezo wa kurusha makombora yake kuifikia nchi yoyote ulimwenguni, na hii ndio sababu ya mataifa mbalimbali ulimwenguni kuhitaji silaha hizo za Iran. Urusi ni moja kati ya mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yanadaiwa kutumia silaha zilizotoka nchini Iran. Ndege za Shahed zisizokuwa na rubani zimetumiwa sana na Urusi katika vita vyake huko nchini Ukraine kwa mafanikio makubwa sana, lakini pia baadhi ya makombora yanadaiwa kutoka Iran kuelekezwa Urusi. Hata hivyo, Iran imesema kwamba wakati huu ni wakati wa kutayarisha kila jambo kuwa katika usawa na kwamba mfumo wao wa silaha uko imara zaidi katika upande wa anga, upande wa ardhini na hata baharini. Katika siku za hivi karibuni, Iran imefanya maneva ya kijeshi kwa kushirikisha majeshi yake yote, lakini pia imefanya mazoezi kulingana na vitengo vya jeshi la mapinduzi ya Kiislamu la Iran. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile ambacho kinadaiwa na Iran kwamba wakati huu imepata soko katika bidhaa zake, hasa zana za kijeshi katika nchi karibia 30 ulimwenguni kutokana na uimara, lakini pia kutokana na teknolojia ya hali ya juu iliyozinduliwa na watu wa ndani katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.